Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayo ndiyo mambo, hizo ndio sauti za watu walioshiba. Sawa sawa. Ndugu zangu, mimi nimekwisha tambulishwa. Umenitambulisha au umenipa tu maiki? Naitwa Lilian Wasira, ni mkurugenzi wa taasisi hii, shirika la Citizen Foundation, mkurugenzi mkuu, lakini pia ni mwenyekiti wa jumuiya ya wanawake wa wilaya ya Kigamboni. Awali ya yote, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutukutanisha watu wote hapa leo tukiwa na zawadi ya uhai. Hebu tupige makofi matatu kwa Mungu. Kuna wenzetu wengine wako Moi, kuna wengine wamelazwa, kuna wengine wamefariki. Wewe huna ulichompa Mungu mpaka ukae hapo unasubiri kuwezeshwa. Kuna ulichompa Mungu? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusema asante kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pili, niwapongeze sana. Niwapongeze meza kuu ambao kimsingi natambua wote mna majukumu makubwa mbalimbali, lakini mmeona ni vyema mje mjumuike pamoja na sisi leo, wanachama wa Citizen Foundation na wasio wanachama, mje mjumuike nasi kwa sababu mmesikia tu ni swala la maendeleo na kwa sababu mmelipa uzito na mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmevunja ratiba zenu, mmekuja kwa ajili ya wananchi hawa. Naomba tuwapigie makofi kwanza meza kuu, lakini pia tujipigie makofi na sisi tuliokaa muda mrefu hapa. Ndugu zangu, kabla sijaenda moja kwa moja kwenye ajenda iliyotuleta hapa ambayo haizidi lisali moja, yaani kongamano hili ni la muda mfupi sana, naomba mniruhusu nifanye utambulisho. Itakuwa sio sawa nikianza kuzungumzia ajenda wakati hamjui nani amekaa mbele hapa. Citizen Foundation naona wameshajitambulisha wao wenyewe, waratibu wa wilaya ya Kinondoni wa shirika letu kama walivyojitambulisha pale, lakini naona mpo watatu, bado mmoja anaumwa. Okay, wale ni waratibu, lakini shirika letu lina waratibu 20 ambao wamegawanyika kwenye wilaya mbalimbali, na lengo la waratibu hawa ni kuleta maendeleo na kutimiza malengo ya shirika. Kwa hiyo kwa kwanza niseme Citizen Foundation ni shirika la wananchi ambalo lilianzishwa na likasajiliwa na serikali kwa malengo makuu matatu mwaka 2014. Lengo la kwanza ni kusaidia wanawake, kuwawezesha wanawake kuinuka kiuchumi, kuwajengea wanawake uwezo wawe financially free, yani waweze kujitegemea kimaisha, kuwafutia umaskini, kuondoa dhana potofu ya ukatili kwa wanawake. Kuwezesha wanawake kwa namna gani? Unauza miogo, Citizen inataka ione umetoka kwenye miogo, leo unauza kitu kingine kikubwa, labda unauza vitenge au umefungua duka au duka genge duka wanasema. Baada ya hapo umeenda kwenye hoteli, restaurant, umeenda kwenye pharmacy, umefungua supermarket. Baada ya muda mfupi tunakuona unaenda China kuagiza mzigo. Hiyo ndio Citizen Foundation. Upige hatua kutoka chini kwenda juu, by hooks or by crooks. Yaani afe kipa afe beki. Tunataka tuone mwanamke anapiga hatua na anafanikiwa kwenye taifa lake. Piga makofi. Lengo la pili ni kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira hatarishi. Kama mnavyojua, wapo watoto ambao wazazi wao wamefariki, watoto ambao ni yatima, lakini wengine sio yatima, ila ni heri hata yatima wenyewe. Uongo kweli? Wanaishi maisha magumu. Kwa hiyo lengo letu sisi kuwaondolea mzigo hawa watoto ili waweze kutimiza ndoto zao kwa namna mbalimbali, kuwasomesha waliokosa fursa ya kupata elimu, kuwajengea uwezo na kuendeleza vipaji wale ambao wameshindwa kwenye elimu lakini wana vipaji mbalimbali, lakini pia kuwaondolea tatizo la kukosa matibabu kwa sababu ya fedha. Yaani asiwepo mtoto wa Ambaye anashindwa kuhudhuria masomo au anakwama kwa namna yoyote ile kujiendeleza kufanikisha ndoto zake kwa sababu ameugua, yuko nyumbani au hadi anafariki kwa sababu ya matibabu, hamna pesa, hamna nini. Hicho kitu sisi tunapambana nacho. Kwa hiyo tunamsaidia mtoto kwenye area hizo tatu so far: kielimu, kiafya kwa kumpa bima za afya. Juzi tumezindua tamasha, tumefanya tamasha kubwa la kuchangisha harambee ya kuchangisha mfuko wa watoto wa Tanzania ili tuhakikishe watoto wetu wanapata bima za afya. Watoto wote wanaweza kufikia, wanapata haki ya kutibiwa, kwa sababu kushindwa pia kumsaidia mtoto ni ukatili. Mpo? Lengo la tatu. Lengo la tatu la shirika letu la Citizen Foundation na la mwisho ni kuinua au kusaidia kundi maalum lenye uhitaji katika jamii. Kundi gani hilo? Wajane. Wajane mpo hapa? Wajane sio mjane lipstick inamshinda hata mkurugenzi jamani. Wale wajane wale. Maana wajane wa siku hizi pambe. Wajane wale ambao wameachwa lakini umri wao umekwenda, wanahitaji msaada, lakini pia walemavu, wagonjwa, kuna wale wenye magonjwa makubwa muda mrefu, magonjwa sugu, ukimwi, kansa, kisukari, unakuta ugonjwa umekutafuna kabisa, huwezi hata kufanya kazi. Ongelea kwa ufupi kampeni hizi, alafu tutafanya maboresho kwenye baadhi ya vipengele, kikiwepo hiki cha kwanza ambacho ndio kimemleta afisa wetu wa maendeleo, mkuu wa masuala ya mikopo, mratibu wetu atazungumza machache. Citizen hoi! Ndugu zangu, tulizindua kampeni ya kwanza ambayo inaitwa WOPEC, Women Poverty Eradication Campaign. Kimakonde chake ni mkakati wa kufuta umaskini kwa wanawake Tanzania. Tuliizindua, na baada ya uzinduzi, lengo la kuzindua kampeni hii kwanza lilikuwa ni nini? Twende tukasaidie wanawake, kama nilivyokwisha sema hapo awali, wanawake wa kipato cha chini, wafanyabiashara, sio yule anayelala anasubiri mume alete, yule mpambanaji ambaye halali anapambana kuleta kitu kwenye familia yake. Mwanamke anayehangaika kuleta kitu, hata ndoa yake inadumu. Mwanamke mwenye pesa, huwezi kumsikia mwanamke mwenye hela yake anakwambia anafanyiwa ukatili wa kijinsia. Uongo kweli? Wanaokatiliwa kijinsia anapigwa, ukimwambia kwa nini usiondoke, anakwambia nitaenda wapi, watoto nitapeleka wapi. Uongo kweli? Hiyo yote ni kwa sababu ya umaskini. Mwanamke mwenye hela yake unampiga, amechelewa kurudi unampiga, ameingia na pochi kama hiyo, amebeba milioni 10, mwanamume anakupiga? Tuambiane ukweli, shoga zangu. Wababa mpo? Mmenyamaza. Wababa oye! Bi mkubwa akirudi nyumbani na pesa, ugomvi unaisha. Pesa ndio jawabu la mambo yote. Hata Wakristo wanasema Yesu nabii nani? Aliuzwa kwa sababu na hela. Hela ndio ilimuuza. Pesa ina nguvu. Ukitafuta hela unakuwa huru kimaisha. Hakuna mtu anaweza kukwambia kwi mlio wa jogoo. Hakuna. Mpo? Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tumeona lazima tuhakikishe tunamkomboa mwanamke kutoka chini kuja juu. Kwa tukafanya uzinduzi wa kampeni ya WOPEC, yani Women Poverty Eradication Campaign. Na kwa kuanza, shirika lilikuwa lina pesa za kutosha. Kwa hiyo tukatoa fedha zikaenda kwa kina mama, ambapo zilikuwa ni mikopo isiyo na riba. Hakuna riba. Ukipewa milioni 2 unarudisha milioni 2. Ukipewa 600,000 unarudisha 600,000. Ukipewa milioni 10 unarudisha milioni 10. Pesa zile zilienda kwenye wilaya 10. Wilaya 10 za pwani hapa, ikiwemo Ilala, Temeke, Kinondoni, wapi kwingine, Mkuranga, Rufiji, sijui wapi, Kisarawe naambiwa pesa zilienda. Wewe ulipeleka Kisarawe. Mafia, mpaka Mafia pesa zilikwenda. Ndugu zangu, baada ya kutoa fedha zile, sisi kama taasisi tukagundua uhitaji ni mkubwa mno kuliko Funds zilizopo na kuliko nguvu ya wafadhili iliyopo. Kwa hiyo tukakaa kama taasisi tukaamua tuzindue tena mpango ule ule wa kuendeleza ile programu ya awali. Yaani mkakati ule ule tukauendeleza, wazungu wanasema advance, tukau advance. Kwa kufanyaje? Kwa kushirikisha sekta binafsi na kushirikisha serikali. Hapo ndio mnapokuja sasa. Tukasema sisi kama taasisi tumefikia hapa, malengo yetu hayajatimia kwa sababu wanawake wengi hawajapata mikopo, wanawake wengi hawajawezeshwa. Sasa tushirikishe sekta binafsi na pia serikali, ili kwa sababu serikali ndio baba ndio mama wa wanawake na watu wote, na wao waweke nguvu. Sawa sawa, ndugu zangu. Kwa hiyo tukazindua tena kwa mara ya pili. Naongelea hii kampeni ya kwanza. Tukazindua mara ya pili, na aliyezindua ni Mama Mbonimpaye Mpango, mke wa makamu wa rais. Ukumbi wa Sinza, Golden Memory. Mnaona hiyo picha hiyo hapo. Ndio uzinduzi. Kuna watu walikuwepo, waliokuwepo nione mikono juu. Watu wananielewa vizuri hapa, hao hao. Kwa hiyo tukazindua, ule ndio ulikuwa mpango wa kufuta umaskini namba 2. Yaani awamu ya pili, ambayo baada ya uzinduzi tukaiambia serikali hivi kwa uwazi, tunataka fedha. Hakuna kigugumizi. Tunataka fedha. Bahati nzuri Samia akasema pesa zipo. Mabilioni ya pesa yametengwa kwa ajili ya wanawake. Bahati nzuri Mama Mbonimpaye Mpango yuko mbele anazungumza, waziri wetu akatokea, Waziri Gwajima mwenye dhamana yake, jembe linalolima mpaka lami. Nampenda sana. Akatokea akasema, Lilian, pesa zipo, mnakwama wapi? Huyo Gwajima huyo. Baada ya hapo tukapewa ufunguo. Ufunguo ule ni wa kuruhusu sasa kina mama wachukue zile fedha kwa ajili ya kuinua biashara zao. Mmeielewa kampeni? Kampeni mmeielewa? Tatizo la mkutano wa mchana ni njaa. Lakini njaa na pesa hizi za mitaji, kipi bora? Au tulete chakula tuachane na mikopo? Mmeshiba. Kwa Mheshimiwa Waziri akanipa funguo mbele ya maelfu ya wanawake, leteni wanawake wachukue fedha. Lakini huyo ni Gwajima. Bado kuna Kairuki mwenye TAMISEMI yake. Kina mama oye! Baada ya hapo kampeni yetu ikaanza kwenda mkoa, kwanza wilaya kwa wilaya, na inaenda mkoa kwa mkoa kuambia kina mama, mmemuelewa Mheshimiwa Waziri kasema pesa zipo, kina mama njooni mchukue fedha. Mchakato haukuwa mwepesi. Kama mnavyojua, kwenye ushindi ndio kwenye vita. Tukaanza mchakato wetu, tukafuata taratibu tulizopewa, lakini kwa sababu jambo lile lilikuwa geni kwa baadhi ya watendaji, wao walikuwa hawajui, walikuwa wameshazoea tunaongelea mikopo ya halmashauri ambayo ni mikopo yetu ya vikundi. Kwa hiyo waliposikia pesa mbinu na kuendelezwa kwa miradi iliyoachwa na hayati Magufuli. Sio tu mapambano makali ambayo mnaona mama anayapitia ndani na nje ya nchi, anavyokwenda mpaka nje ya nchi kutafuta fedha kwa ajili ya kusaidia taifa letu. Sekta ya elimu imeboreshwa, kipato cha ndani kimeongezeka kwa sababu ya mapambano haya ya Mheshimiwa Rais. Lakini kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Rais anajali mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Kama mlivyoona, tunakaa hapa tunaongelea swala mtambuka la kumuinua mwanamke. Jambo hili lisingewezekana kama tungekuwa na rais anayejijali yeye peke yake, si ndio? Lakini hii ni mara ya kwanza tumepata rais mwanamke na ametoa fedha kwa ajili ya kina mama. Kila halmashauri ina bajeti yake, lakini pia kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii tunao mfuko wa maendeleo ya wanawake. Ugonjwa usiopona na sisi hatuna cha kukusaidia. Samia oye! Rais wetu juu. Mimi nitashangaa usipojibu oye afu umekaa unasubiri hela za Samia. Ndugu zangu, tajiri hanuniwi. Tajiri hanuniwi. Unawezekana una chama chako, lakini inapokuja swala la Samia tunaungana. Uongo shoga zangu? Ndio mara ya kwanza Mwanamke mwenzetu anatupambania. Kwa hiyo mwaka 2025 tutainuka kidedea kumwambia mama, ulitusaidia ukatustiri, na sisi tunakupambania ubaki wewe. Nisikie makofi na vigelegele. Rai yangu ya pili kwenu kina mama ambao wanakwenda kuwezeshwa na kampeni hii ya Women Poverty Eradication Campaign. Rai yangu kwenu, pesa hizo sio zawadi, ni pesa za mkopo. Lazima mlijue hilo. Kweli tunakupenda shoga yangu, tungependa tukupe zawadi, lakini sio hizi. Hizi ni pesa za mkopo ambazo ukikopeshwa unalipa. Sawa sawa? Uweke hiyo kichwani. Wanawake wana tabia ya kusumbua kwenye marejesho. Tukiwaita wanawake kwenye vikundi, wanawake kukopeshwa, mnakuja maelfu. Lakini swala la kukusanya marejesho, watu watawavalia bukta, mtawachenga kwenye mitaa ya Kinondoni. Jamani, kweli mtu anakupambania jasho linatoka namna hii afu ushindwe kurejesha pesa? Mimi nitawashangaa sana. Na kama ambavyo mnaona mikopo tunaiomba kwa kuleta media, kuita waandishi wa habari, kuita viongozi, tutazidai hela hivyo hivyo ndugu zangu. Mimi mshai kuona mtu anakopesha kwa staili. Yaani unapoona nakuita na media, usipokuja ukumbini nakuja mtaani kwako na vyombo vya habari mama, tena namchukua na yule zai wa kijiwe Nongwa, na kuja na wachambaji pale wa kuchiambe. Maana umetusumbua. Pesa ni za mkopo, zinarudishwa. Kwa hiyo iwe tumekusaidia, umepata kupitia halmashauri pesa zisizo na riba, au umepata kupitia mfuko wa wanawake pesa zenye riba ndogo ya 4%, zote ni mkopo na unatakiwa uzirudishe. Fanya kazi kwa bidii, ile fedha iende kwenye lengo, usipeleke pesa sehemu ambayo hujaiombea. Kina mama hoi, weka kwenye biashara faida, ukanunue kitenge. Usichukue hela ya mtaji, hela ya mkopo, uende ukafanyiwe makeup, uende ukanunue bazee, uende ukampe mume wako akupende zaidi. Makofi na vigelegele. Rai yangu ya mwisho, twendeni tukawe mabalozi wa kupinga ukatili wa kijinsia. Tusiliache swala hili kwa Waziri Gwajima. Ni kweli Gwajima halali, Dorothy halali, halali, yule mwamba halali, lakini hatuwezi kumwachia mzigo peke yake. Hii nchi ni kubwa. Tumsaidie Mheshimiwa Dorothy Gwajima, lakini pia tumsaidie Mheshimiwa Rais, mwanamke mwenzetu anatutegemea sisi kina mama. Sawa? Kama ni sawa, nisikie mayowe makubwa humu ndani, kelele ziwe nyingi. Twendeni, twendeni, twendeni tukawe mabalozi. Twende tukawaambie wanaume tumechoka kupigwa, tumechoka manyanyaso na ukatili wa aina zote, kuzuiwa kufanya kazi na mengine ambayo hata siwezi kuyataja, kukatwa katwa na mapanga kwenye. Yaani sisi ndio tuwe mabalozi, kwa sababu sisi ndio wahanga wakubwa. Akiteswa mwanao umeteswa wewe. Uongo kweli? Twendeni kina mama. Mwambie mwenzako wewe ni balozi. Mwambie wewe ni balozi. Mwambie toka ndani ya box. Mnalijua box? Box ni kuridhika na maisha ulionayo. Unaridhika na miogo yako asubuhi unayoitoa barabarani, unauza, unapata shilingi 2000, unaridhika. Hilo nalo ni box. Box ni kuteswa kwenye ndoa alafu unyamaze kimya, utoe taarifa. Mwambie toka ndani ya boxi. Box ni kuingiliwa kinyume na maumbile alafu unasema ni mahaba. Toka ndani ya box. Box ni umaskini uliokithiri. Unaamka asubuhi unajitanda ushungi, hauendi kufanya kazi, unasubiri mume alete. Mwambie toka ndani ya boxi. Box ni kukopa hulipi. Mwambie atoke ndani ya box. Lakini box lingine ni kutendewa mema na serikali ya Rais Samia, alafu unakaa kimya usemi. Jamani, nyonge mnyongeni, haki yake mpeni, ukitendewa wema sema. Twendeni tukawe mabalozi wazuri wa Mheshimiwa Rais, mwanamke mwenzetu, lakini Ambayo inatupambania, lakini pia mabalozi wa sisi wenyewe kupinga ukatili wa kijinsia na kuwapigania watoto wetu. Na hii kampeni inakwenda mkoa kwa mkoa. Baada ya Dar es Salaam, jana nilikuwa Kigamboni, leo niko kwenu Kinondoni, kesho na mkutano mkubwa Temeke, baada ya hapo nakwenda Ubungo, nikimaliza niko Ilala. Yote kwa ajili ya kuwasaidia na kuwapambania wanawake. Baada ya hapo, ndugu zangu, Arusha inanisubiri, piga kelele. Tunakwenda mkoa kwa mkoa na kampeni zetu ni hizi: kampeni ya kina mama kuwasaidia kiuchumi, kampeni ya kudhibiti ukatili wa kijinsia kupitia dawati la sheria, na kampeni ya mtoto ni mama kuwasaidia watoto wetu ambao watoto hawa wamekosa fursa za kutimiza ndoto zao. Kina mama oye! Wananchi hoye! Ndugu zangu, mniruhusu niishie hapo. Naamini niliyowaeleza yameingia ndani ya mioyo yenu.
Huyo ndio mjasiriamali jamani.
Nitaketi kwa furaha,
Asante, asante DJ.
nitapumzika kwa Mungu.
Habari za saizi. Asante studio. Wakina mama, habari za saizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hii sauti wanaisikia kwa mbali. Mungu kanisaidia, nina mtaji wangu mdogo huu kama mnavyouona, na watoto 16, huyu wa mgongoni 17, wa tumboni wa 18. Na yote hiyo nataka kujenga taifa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema endeleeni ulimwenguni mkaongezeke, mkaiongeze. Mimi ndo naongeza hivi mwanamke mwenzenu, ndio hivyo. Mume huyo mume anambambamba. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na natamani Mungu asaidie mtaji wangu uzidi kuwa mkubwa zaidi. Wa mboga mboga hapa nina mchicha na matembele. Nadhani kuna wanawake ambao wako hapa wamepitia hapa. Uongo uongo. Hata usiposema shauri yako. Basi mimi napoenda kuimba nyimbo hii, jamani mtoto ananisumbua tumboni. Nahitaji support yenu sana. Mungu awabariki sana studio. Can you give the song please?
Naitazamia mbingu mpya na nchi mpya, huko nitapumzika milele.
Kutunza inaruhusiwa. Wakina mama, wakina baba, anayeguswa kutunza inaruhusiwa. Kutunza inaruhusiwa, wakina baba, wakina mama, kutunza inaruhusiwa. Kutunza inaruhusiwa. Kutunza inaruhusiwa wakina mama, kutunza inaruhusiwa wakina baba, kutunza jamani inaruhusiwa. Mama mpambanaji, mama mtafutaji anahitaji kuokoa jahazi. Familia yake kama mnavyoiona, tuje tutunze. Kutunza inaruhusiwa, mgeni waalikwa. Kutunza inaruhusiwa.
Mkurugenzi wetu Bi Hanifa Suleiman Hamza, na yeye ni mwanamke kama mama, anaweza kuiendesha manispaa ya Kinondoni kwa uwezo mkubwa sana, na sisi wafanyakazi wasaidizi wake tunaendelea kumsaidia, na ndio maana leo tuko hapa kupitia idara ya maendeleo ya jamii. Katika nilipofika mimi nikashangaa na nimemuuliza Lili, yani amewezaje kuwakusanya, kuwapata? Katika kila siku tunapolala na kuamka, kila mtu aombe neno moja juu ya Lilian. Ni watu wachache wanaoguswa na kufanya haya anayoyafanya huyu dada. Mimi nimeshangaa, lakini nimejifunza kupitia yeye. Mungu akubariki, Mungu akupe umri mrefu, kile unachokitamani ukifanye na kifikie. Usiishie Dar es Salaam, gusa Tanzania nzima. Kuna wamama wana hali mbaya, wako vijijini, wananyanyasika, wanashindwa kuwezeshwa kiuchumi. Muombe Mungu akupe kibali ufike mbali. Na sisi tuliopata kibali cha kuingia Citizen Foundation, tutumie hii nafasi, tusiichezee, tushike taratibu zote ambazo zinaelekezwa, ili mwisho wa siku tufike kule ambapo mwenzetu Lilian alikuwa na maono. Tukifika na yeye atamshukuru Mungu, ataona kwamba kile nilichokuwa nakitaka Bwana amekifanya kupitia mimi na kupitia nyie. Piga makofi kwa Lilian. Naomba niwaondoe wasiwasi. Idara ya Maendeleo ya Jamii Manispaa ya Kinondoni imeshapokea fomu na utekelezaji unaendelea, na tukitoka hapa sidhani kama itachukua muda, dada Lilian, ili angalau tunapoanza mwaka basi mwaka wa 22/23 tuweze kuyafanya yale ambayo tunatamani kuyafanya kupitia biashara zetu na fedha ambazo zinawezeshwa, bila kumsahau waziri wetu Mama Gwajima Dorothy. Mungu amuweke, anaupiga mwingi sana kuhusu idara ya maendeleo ya jamii. Naongera sana kwa dada Lilian kwa kampeni zako tatu zote. Kampeni hizi tatu ukiziangalia zote zinagusa jamii na zote zina maono ya jamii ambayo itakuwa ni jamii endelevu na jamii ambayo itaenda kuimarika, sio kizazi chetu, hata kizazi kinachofuata. Basi ni wasii, dawa ya deni, dawa ya deni, dawa ya deni. Jamani wa mama, tuna wababa. Ukipata mkopo fanya ulichokitarajia na unachokitegemea. Simamisha biashara, tunza watoto, hakikisha mahitaji ya msingi unayapata katika fedha ambayo mtaenda kuipokea. Msije mkasababisha Lilian akashindwa akakata tamaa kuona kwamba amepambana, mmepata, lakini marejesho yanakuwa ya shida. Niwaombe wapunguzieni mzigo wa ratibu, kuweni mfano. Ukishindwa kurejesha leo milioni 1, 5 utaipata. Siku njema huonekana, siku njema huonekana. Basi usitufanye asubuhi tukaiona jioni. Sawa mama? Wababa tupo, wababa tupo. Sina mengi, bali napokea kupitia kwa Lilian kazi ya fomu mama nitaifanya kwa niaba ya mkuu wangu wa idara na kwa niaba ya mkurugenzi wangu. Nitatekeleza hii kazi wala sintokuangusha. Kwa kupitia machache hayo, mimi niwaombe kwa umoja wenu, na wakati mwingine Lili usisite kutualika manispaa ya Kinondoni, tuko pamoja. Na kama wakihitaji kujifunza kupitia wenzao katika shughuli zao, mlango uko wazi, karibuni. Na Wakifanikiwa, Mungu akawasaidia wakipata, tuambie Mage na wamama wawili wako serious au watatu na biashara, tutawalika kwenye ushiriki 77 88 tunafanya. Pia tunapeleka watu jua kali wakiwa tayari. Sasa hivi jua kali inajumuisha nchi za Afrika Mashariki. Sasa hivi mwaka jana ilikuwa Tanzania, mwaka huu ameenda Uganda. Kwa hiyo tuwaombe uvumilivu, mvumilivu na subira ya vuta heri. Tuwe na subira, Bwana atafanya. Asanteni.
Wala wasikukatishe tamaa. Mmemsikia kiongozi wa serikali, usirudi nyuma. Haya ni mapambano ya kujikwamua kwenye umaskini. Kwa hiyo mapambano yoyote lazima yana ups and downs, milima na mabonde. We usikubali sikio la mtu likushauri. We pita kwenye miba ukijua mbele kuna neema. Sawa sawa, ndugu zangu. Tumeanza mbali mpaka hapa tulipofika. Asubuhi imefika, vita imekwisha, tunasubiri kuvuna. Piga makofi kwa Mungu. Sasa tuliambiwa mwongozo haupo, tukapambana, mwongozo ukaja. Tukaenda mkoa, tukaambiwa mwongozo umepotea, kaombeni mwingine. Tumefata tena, umeletwa. Ulivyoletwa mwongozo, tukaambiwa mbona umeletwa mwongozo haujaambatanishwa na nini na fomu sasa ya maombi. Tukarudi tena, jamani, fomu hamjaweka. Haya, hiyo hapo. Tukarudi tena, hiyo hapo fomu, wapeni kina mama fomu yenyewe mbona ya vikundi? Ha, rudini tena. Nyinyi mnafikiria ni shughuli ndogo? Unavyoambiwa rudi tena, maana unarudi kwa waziri hivyo ambaye ana majukumu yake ndani na nje ya nchi. Lakini mama wa watu wachoki. Saa 8 za usiku mimi namwandikia waziri message. Mheshimiwa Waziri, inakuwaje? Mama watu akiona message, Lilian, ehe. Jamani, mimi jamani niachieni. Sijawahi kuona mimi kiongozi ambaye ananishangaza, mimi nasema. Anafanya, ana upendo wa ukweli. Anajibu message. Mtu mwingine akishakuwa kwenye nafasi hiyo, subutu. Uongo kweli? Sasa mimi siweki, siongezi maneno, nasema ukweli. Barua zimetumwa, anasumbuliwa tena, haijaja, imepotea, akatuma, haijaja, imekuja bila fomu, akatuma. Mbona umetuletea vikundi? Tunataka yani hiyo process ni miezi. Ikaletwa fomu ya mtu binafsi. Bado mmefanyaje?
Ni umbrella, mwavuli. Utaniona leo niko hapa, kesho utaniona mkoa mwingine, usije ukashangaa huyu mama vipi wa Tanzania nzima, ila mimi ni mdau wa maendeleo. Ninapenda mabinti, ninapenda vijana, ninapenda wa mama, na kazi hizi tuko nazo kwenye damu. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Leo Lilian ameniambia kwamba tunakuja kwenye kampeni ya kufuta umaskini kwa wanawake Tanzania. Kwa kweli Lilian, Mungu akubariki sana. Kwa umri ni mdogo sana, lakini ana maono makubwa sana, na kwa sababu ni mwanasheria, na mimi Lilian bwana, kiprofession mimi ni mwezeshaji. Mimi na Bachelor B Business Administration BBA, na pia nimesomea masuala ya masoko, maana ya marketing. Sisi TAWEN kazi yetu kubwa sana ni kuwasaidia wanawake kiuchumi kama Lilian anavyofanya. Hatuko mbali na hili Lilian, lakini pia kuwatafutia masoko kwa sababu tumesomea hivyo vitu. Lakini pia kwenye masuala ya uwezeshaji kama hivi lazima tusapotiane sisi kwa sisi ili mambo yaende. Hapo vipi jamani? Hata kule Zanzibar tulivyokuwa na lile kongamano la kunywa chai pamoja kwa wale wa maNGO wote, hata Lilian aliwawakilisha watu wa Dar es Salaam. Na kongamano letu lile mliliona kwenye mitandao yenu pia, Mama Mariam Mwinyi ndio alikuwa mgeni rasmi, lakini viongozi mbalimbali walikuwepo pale wa Zanzibar. Dar es Salaam tumeshafanya na mikoa mingine tumefanya. Mimi leo hii nikiongea sana nitawachosha kwa sababu najua mmekuja muda mrefu sana. Isipokuwa kampeni ya kudhibiti ukatili wa kijinsia kupitia elimu ya kijamii na msaada, hii iko chini ya Lilian. Ni mwanasheria. Kama kuna tatizo lolote Ambalo unaona haliko sawa, nitapataje sheria yangu hii? Nitawezaje kufikisha ujumbe wangu serikalini? Lilian anafanya kazi ndani na nje ya chama, kwa sababu ukiangalia kwenye kofia ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Kigamboni, ukiangalia yeye ndio mkurugenzi wa Citizen. Kwa hiyo anafanya ndani na nje. Kwa hiyo hamjapoteza kitu wa mama mlioko hapa wa Kinondoni. Hapo vipi jamani? Mtumieni kwa mambo yote, kwa sababu Mungu amempa kibali akiwa kijana kutumikia taifa hili kwa kipindi hiki. Jamani, hata makofi. Nilikuwa nafuatilia mambo yake mengi kuhusu bima ya afya kwa vijana, lakini pia kongamano lake ile alilofanya siku ile, Mheshimiwa Mama Mpango alipokuja kulifungua nilikuwepo, nilikuwa namfuatilia sana. Niliona shuhuda mbalimbali alizosomesha watoto. Ni mambo mengi amefanya. Hebu tuendelee kumuunga mkono, na yale anayoongea kuhusu kukopa na kurudisha, basi tufanye hivi ili twende sawa. Hapo vipi jamani? Citizen oye! Kina baba oye! Wadhamini oye! Hakuna kitu kizuri huku duniani kama uaminifu. Ukiwa mwaminifu utaweza kufika lengo lako, lakini usipokuwa mwaminifu kwa kile kidogo utakuwa umeishia hapo. Ni bora uwe mwaminifu kwa kidogo ili uweze kupata kile kikubwa. Niwaombeni sana ndugu.
Waliomba mkopo kwenye serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mama Samia Suluhu Hassan ametoa go ahead kwa wamama kwamba wapewe hiyo mikopo ya halmashauri. Wamama wakatii hilo jambo, wakalifurahia sana juu ya rais wetu kipenzi tumpendaye sana Mama Samia Suluhu Hassan, akawaambia kwamba wajaze fomu, wakatii kujaza fomu. Kwa hiyo leo ilikuwa siku rasmi kabisa kuhakiki zile fomu zao ziko rasmi, na kweli amekuja afisa wa mikopo kutoka wilaya ya Kinondoni, amehakiki fomu ziko vizuri na tunastahili kabisa kupewa fedha. Kwa hiyo wamezihakikiwa, kwa hiyo wako tayari kupewa zile pesa. Kwa hali ya yote namshukuru Mungu kwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutujali wanawake. Kwa sasa tunatembea kifua mbele, tunamshukuru sana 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 sana. Kweli wamama walikuwa na mitaji midogo, walikuwa wanachukua mikopo wanaita kausha damu. Yaani ule mkopo ukipewa kwamba siku hiyo hiyo unatakiwa kesho, unapewa leo, kesho unalipa, unapewa kila siku unalipa. Kwa hiyo mama aliposema kwamba mwanamke anaweza kuwezeshwa, akawapewa pesa akailipa kidogo kidogo bila riba yoyote. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa hiyo fedha aliyotupa, tumeipokea na sasa hivi ndio tumesaini fomu zetu zinaenda ofisini kwake Dodoma.